Nisikize wewe mzee, nakupa siku 3 uwe umeshakubali kutupatia hiyo pete bila kutumia nguvu yoyote, na huo uchawi uliokuwa nao naomba uache mara moja.
Unajidanganya na mnajidanganya, hicho kitu hakiwezekani na hakiwezi kuja kutokea. Sio kama unanielewa vizuri. Hizi pete ninazo na ninatamba nazo, siwezi kurudisha. Na mkiendelea kunifuatilia, basi nitahakikisha na kukamateni nyinyi na kuwekeni kwenye kitenga changu cha dhahabu, mtakuwa mnakaa hapo maisha.
Sawa, leo naondoka, nitakurejea siku nyingine.
Kaa ukijua hizi pete nazihudumia kama maisha ya watu wengine, kamwe hamtoweza kuzichukua. Kaa mkijua, na endapo mtaendelea kunifuatafuata na kunifuatilia, basi nitahakikisha wewe na huyo mwenzio nitawakusanya na kuwaweka kwenye kitenga changu cha dhahabu. Hapo ndo atakuwa maisha yenu mwisho wake.
Wapi shoga yangu Chuchu? Mbona spidi hivyo?
Ah, mi kuna sehemu nilikuwa naelekea. Naenda hapo mbele tu, wala hata sio mbali.
Ni sehemu gani ambayo unaenda? Kama vipi nikusindikize?
Mimi nilikuwa naelekea kwa Mzee Nguvu.
Kwa Mzee Nguvu? Kwa Mzee Nguvu unaenda kufuata nini?
Ah, vipi kwani? Mbona umeshtuka? Alikufanyia nini?
Wewe, hivi yule mzee unamjua vizuri? Yule mzee ni hatari. Kama hivyo, sikusindikizi. Ngoja nikuambie Chuchu. Kuna siku yule mzee nilikutana naye. Sina hamu kabisa. Kwa sababu alinichota unyayo mguu wangu. Akaja akanitokea usiku, akaniambia kwamba anataka kulala na mimi. Alafu leo nifunge safari niende. Hapana, siwezi kufanya hivyo. We nenda tu. Chuchu, kwa heri tu shoga yangu.
Ila mi naenda hivyo hivyo. Tutajuana huko huko.
Simama hapo hapo.
Shikamoo.
Sitaki hata shikamoo yako.
Mzee wangu, nimekosea nini kwani?
Unajifanya ulijui tatizo, si ndio? Unajifanya hujui tatizo? Hivi unaweza kuniambia mwenye eneo hili na mwenye viwanja hivi na mmiliki wa mji huu ni nani kama sio mimi? Wewe unaweza kuoa pasipo mimi kutambua? Au mtu yote eneo hili anaweza kaoa pasipo mimi Nguvu kujua?
Kumbe tatizo ni hilo tu mzee wangu, au ni makosa tu ya kibinadamu? Nimepitiwa kutokana na movement za kupanga shughuli nini na utaratibu, nikapitiwa kama binadamu. Naomba unisamehe mtoto wako.
Hapana, msamaha wako hauwezi ukaja kirahisi rahisi. Yaani siwezi kukusamehe kirahisi rahisi tu. Ili usamehewe na ili ni kukubali hicho unachokizungumza, dhambi hii na adhabu hii anatakiwa aipate mke wako.
Mke wangu? Kwa nini mke wangu?
Safi, vizuri. Dhambi hii anaibeba ili ajue kwamba mji huu ni nani anatakiwa aheshimiwe na ni nani anatakiwa aabudiwe na ni nani anatakiwa asikilizwe. Mimi ndo kusikilizwa, yule hajui. Kwa hiyo adhabu lazima mpate yeye.
Sasa mzee Nguvu, mke wangu anahusika nini? Maana yeye hajakukosea na mgeni katika huu mtaa na huu mji, hajui taratibu zozote. Niliyekukosea ni mimi. Kwa nini yeye abebe adhabu? Kwa nini yeye umwadhibu yeye? Kwa nini?
Usipande katika ubongo wangu ukaanza kuchezea ubongo. Sijui kama unanielewa. Ishia hapo hapo. Nilichokizungumza ndo kinatakiwa kitendwe.
Si vinginevyo. Sifikirii kama wewe una zaidi unataka kuzungumza zaidi yangu mimi. Fanya nilichokwambia. Mke wako atapata hii adhabu na atastahili kupata adhabu. Mwambie aje nyumbani aombe msamaha, la sivyo litamkuta jambo kati ya yeye na wewe.
Eh bwana, huyu mzee huyu achekeshaji huyu, na mpaka anasema hivi hujua anamaanisha. Sijui nifanyeje kumsaidia mke wangu, mtoto wa watu jamani. Ah, hata huko wenyewe siendi tena.
Sasa sikiliza mdogo wangu. Kanigongee kwenye huo mlango. Kuna msichana atatoka. Mwambie namuita.
Lakini Bobo, huu ni mji wa mtu. Hauwezi kujua kuna nani ndani. Tauponza.
Nisikilize. Kanigongee ule mlango pale. Kuna msichana atatoka. Mchoro wetu unaanzia hapa kwa siku ya leo. Kanigongee ule mlango pale. Kuna msichana atatoka. Mwambie namuita.
Da. Basi sawa.
Vita, vita, vita ya binadamu na majini. Toto jini huyo, wa ujinini huyo,
Odi.
yani huu mbio mbio.
Karibu kaka.
Asante. Sasa dada, mimi hapa nimeagizwa. Kuna baba zangu yuko hapo nyuma tu hapo. Na shida na wewe.
Kuna mtu ananihitaji?
Eh.
Yupoje wewe bla zako?
Ah, we cha msingi twende ili ukamuone. Mami nimeagizwa. Kwa nakuomba twende ukaongee naye.
Kwa nini asingekuja tukaongelea hapa?
Hapo kuhusu kuja mwenyewe amependelea tu akusubiri hapo nyuma tu. Hamna shida, unayo kurudi. Nakuomba tafadhali.
Sawa, twende.
Nisikilize mrembo. Mimi hata hapa sijaja kwa ubaya. Nimekuja ili tuzungumze tuelewane. Nadhani unakumbuka tu mwisho tulivyokutana. Uliponyoka salama kwenye mikono yangu. Usifikirie kama tulimalizana. Mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Nataka tukae chini, tuongee, tuelewane. Nadhani unakumbuka tu mwisho ulinitia hasara kubwa sana. Sasa kinachotakiwa, mimi sina ugomvi na wewe. Nataka unikabidhi mali zangu ili niondoke nikauze. Nataka unipe hilo tambo niondoke nikauze. Sina ushari na wewe mwanamke.
Ah, kaka. Samahani, naomba nisamehe. Mi kama ni hela nitakutafutia. Na kuomba usichukue simu yangu, mi hela nitakutafutia.
Oh, nzuri inapendeza. Napenda watu uelewa kama wewe. Kikubwa kama umeniahidi utanipatia pesa. Nataka hiyo pesa thamani yake iendane na hiyo simu. Utofauti na hivyo, labda unipe tambo nikauze.
Sawa, nimekuelewa.
Unamwona huyu?
Yupo chini ya uangalizi wangu, anatakiwa arudi studio akarekodi magoma makali. Ole wako nisikie kwa mtu yeyote umemwambia tukio lililotokea siku ile pale. Kama kawaida yangu, nitakutia mchinji wa shingo. Maana mimi hapa mtaani watu hawajui kama na tabia za kunuka, ila nikiamua kunuka nanuka mtaa mzima, mpaka mwenyekiti ananikimbia na vitabu vyake. Zingatia hilo.
Sawa, mi sitosema kokote, mdomo wangu naufunga, sitosema.
Yaani Bobo, unakosea ndugu yangu. Dada wa watu simu ya kwake, mali yake. Yaani kama ya kwako, yani unadai kama ya kwako yani. Mpaka mchinji unamuonyesha mchinji. Unakosea ndugu yangu.
Takutia mchinji wa shingo mdogo wangu. Mimi sipendi kufanya kazi na mtu mwenye nidhamu za uoga uoga. Nishakwambia ukiwa na mimi, jiamini uko na utawala. Popote tunanuka. Mwenye mali zetu tunafata tunachukua na bado salama. Sikiliza, acha mapepe mdogo wangu. Tondoke tukamalize mchongo wetu wa kuchora rada. Yule mpenzi ndo ananichanganya.
Huu mbona mtihani alionipa huyo mzee? Ananichanganya hata sijui nifanye nini. Na kwa nini adhabu ampe mke wangu? Kwa nini asinipe mimi? Anataka kumfanya nini mke wangu? Yaani mpaka anashindwa kuelewa. Naanzaje kumwambia mke wangu? Na atanielewa vipi? Da, hata sijui nifanye nini.
Ulipo hapo kama upepo wanatokea.
Masoya, usiwaze sana, mimi nipo nitakusaidia.
We mtoto, utanisaidia nini? Hebu nenda nyumbani kwanza mdogo wangu. Mimi leo siko sawa. Ah, nenda.
Acha dharau mwanadamu, usinione mimi mdogo, ila uwezo wangu ni mkubwa sana. Cha kufanya ili nikusaidie, unatakiwa utunze siri. Masoya, wewe nenda nyumbani kwako, ila usimwambie mke wako kitu chochote.
Mdogo wangu, ni yako nataka mimi nikute jambo. Kwa unalenga kabisa mimi niingie matatizoni, si ndio? Yule mzee hana masiara. Mtaa mzima, mji yote tunamjua. Ni yako nini mdogo wangu? Na kwanza wewe habari umezijuaje?
Masoya, ukitaka mke wako awe salama, nisikilize mimi. Kama unataka mke wako afe, basi mwambie aende kwa mzee Nguvu.
Huyu mtoto ni nani? Na amejuaje hizi habari? Na kwa nini nazungumza naye kama tunafahamiana au nimekutana na mtu mzima mwenzangu? Nashindwa kufahamu. Au ndo yule mzee ndo ameshaanza habari zake kunitumia tumia watu wasioeleweka.
Vita, vita, vita ya binadamu na
Dada.
Niache!
Dada mzuri, mbona namna hiyo unasukuma eh? Haupendezi ukiwa hivyo. Mimi nakuita muda wote unisikie dadangu. Mbona unakuwa mkali?
Alafu wewe si ndio siku ile umeniibia wewe na mwenzio? Au unataka nini tena kwangu?
Dada, mimi leo sina shida ya kukuibia dadangu. Ila samahani kama takuwa nakukwaza. Na swali moja tu kwako. Vipi, umeolewa au unaishi nyumbani?
Unaniuliza hivyo unataka nini?
Unataka tena kuniibia eh? Sasa sikia nikwambie, kama umenisimamisha hapa ili uniibie tena, leo huwezi kuniibia. Nitakuja nikupige wewe mpaka uchakae.
Dadangu, punguza ukali wa maneno. Unavyopayuka namna hiyo, unaweza kujaza watu hapa. Alafu mimi sina nia mbaya na wewe. Kwa nini unakuwa hivyo?
Vipi hapa, mbona sielewi? Mna kikao cha nini?
Mume wangu, unakumbuka ile siku nilikwambia kuwa niliibiwa simu pamoja na pochi?
Ndio.
Alikuwa huyu hapa na mwenzie mwenye rasi.
Ah, huyu ndo mwizi mwenye huruma, si ndio? Wewe dogo, vipi mbona unamgandaganda mke wangu? Ndo mnajifunza wizi?
Hapana, mimi nilikuwa na shida nyingine tofauti kabisa, sio wizi.
Au sio? Unanichekecha. Unanipangia matokeo, unanipangia mafaili, si ndio?
Hapana.
Wewe unajifunza ujue. Afu si kitambo ujue. Dontoni kitambo unavyotuona. Tushafanya visanga vyote unavyovijua wewe. Ndio maana tumepoa. Yaani ukiona mandota kama sisi tumetulia mpaka tunaamua tufungie, uje yaani tushakataa kila kitu yani. Usifosi turudi tulipotoka mdogo wangu. Sasa ngoja nikufundishe jinsi ya kuishi na watu sasa. Ili mradi hata ukirudi kwa mpumbavu mwenzako upate cha kusimulia. Sasa nisikilize. Tena uniambie vizuri mdogo wangu. Aliyekuagiza ni nani?
Mimi nilikuwa nimeagizwa tu nimfuatilie anaishi wapi. Au mengine kilele changu tu yani.
Kwa mfuatilie ili iweje? Ukishapajua kwake mje kusolola ndani kila kitu, sio muhamishi, si ndio? Sasa sikiza sasa, nataka nikwambie sasa.
Tusameheane kaka.
Sasa kamwambie mwenzako. Ukiona vinaelewa ujue vimeundwa. Si unajua? Tena kampe salamu. Oya. Nimekutana na mume wetu. Kasema hapendi dharau na mke wake. Nimekutana na nani? Umekutana Nenda kamwambie umekutana na nani?
Mume wetu, mume wetu. Brother. Mume wetu.
Sijui umenielewa. Umenielewa? Sasa ngoja nikupe.
Nimekuelewa.
Nyinyi mnajikuta nani nyinyi? Vitoto vya 2000, si unajua? Sitaingia miaka hiyo tunaweka start. Oa we. Si tushafanya mambo, tushasimulia kwenye taarifa habari, tushatoka kwenye magazeti. Yaani mpaka tumeamua kutulia sasa hivi serikali yenyewe inashukuru. Nyinyi mnakuja panya wadogo wadogo mnaji vizazi vya mbwa au sio? Jichenge. Jichenge nimekwambia. Ah. Vipi mamkali? Twenzetu usiwaza.
Bro. Kazi yako mimi sifanyi tena. Sifanyi tena, haki ya Mungu. Mimi nataka kuliwa, umekaa hapa umepoa tu, umepoa tu, mimi nataka kuliwa kule.
Hebu tuliza shumba basi kitobo. Afu unavyoongea kwa kubwata bwata hivyo mimi nakuelewa nini? Hebu njoo kwanza ukae chini hapo nielekeze vizuri mdogo wangu. Nisikilize mdogo wangu, naomba utulize shumba. Kaa chini unielezee kwa utulivu. Ujue mimi huwa sipendi kabisa kufanya kazi na mtu mwenye nidhamu za uoga uoga. Nimekutuma mchongo wangu ukachole rada, unarudi unalialia kama hivi unanipiga kelele maskani. Noma nini sasa mimi ili nikuelewe mdogo wangu? Haya, tuliza shumba, naomba unielekeze vizuri.
Yule demi nimekutana naye, nikamsimamisha vizuri tu.
Nani shemeji yako?
Nikaanza shemeji yangu wapi wewe bobo? Mke wa mtu yule, yule mke wa mtu bobo. Mimi kidogo ni ulio kisa wewe. Unanipoza ujue bobo. Ah. Mimi nimemsimamisha nikaanza kuongea naye kama ulivyonituma vile vile, nikaongea sijapindisha wala nini. Sawa. Mme wake sasa akatokea mme wake hapa na hapa.
Nisikilize vizuri mdogo wangu, nikuelekeze. Katika kitu ambacho huwa sipendi kichezewe kwenye maisha yangu ni watu ambao naishi nao karibu. Ni nani huyo kachukua majukumu ya kujipigia kama ngoma? Ni nani huyo kachukua majukumu ya kukubonda we kama nabonda watu ambao hawajulikani? Nisikilize vizuri, mimi nimeshachoka kugombana na watu mtaani. Ndio maana nimeamua kuishi maisha yangu ya utulivu. Nimeamua kumbilivu mchumba mmoja tu. Nimekwambia ukasome rado, narudi unalialia umepigwa. Shangingi gani huyo kachukua maamuzi ya kukukanda?
Wewe simama hapo hapo, usisubutu kuongeza hata mguu mmoja mbele. Sasa nisikilize, huyo ulioambatana naye haruhusiwi kuingia katika himaya yangu, hivyo na kuomba tafadhali rudi ulipotoka.
Niliyekuja naye nani? Mi mbona nipo mwenyewe eh? We mzee, wewe si ndo mwenyewe umeniita wewe na ukaniambia nije nyumbani kwako. Sasa iweje unanitimua?
Huwezi kunielewa, narudia, huwezi kunielewa. Ila huyo ulioambatana naye anahitaji pete na hawezi kupata kirahisi hivyo. Kwa hiyo ni vema, ili kuokoa maisha yako, naomba urudi ulikotoka, baadaye uweze kurudi tena hapa. Sitaki uambatane naye na huyo uliokuja naye. Naomba uende, naomba uende.
Wewe umetokea wapi hapa? Ina maana ulikuwa kwenye mwili wangu?
Chuchu, acha hasira. Nilikuwa naye pale kwa mzee Nguvu.
Aha, kumbe wewe ndo chanzo eh? Mpaka mzee Nguvu kanitimua nyumbani kwake. Ona sasa, mpaka misheni yetu imefeli. Alafu wewe unataka kazi ifanyike kwa wakati. Mm? Kwa hivyo vimboga vyako, kazi itafanyika kwa wakati kweli?
Hapana Chuchu, ungeenda peke yako usingerudi. Maana mzee Nguvu alipanga kukuteketeza. Lakini hakuna kilichobadilika. Chuchu, ondoa shaka.
Sawa mtoto jini. Sasa inakuwaje? Na yeye kule mimi kashanitimua na anataka nirudi peke yangu. Hiyo imekaaje kaaje hiyo?
Chuchu, wewe nenda nyumbani kwako kwanza. Nitakuja kukupatia mkakati mzima.
Sawa, nimekuelewa mtoto jini.
Vita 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 ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze iwe siri yako.
We vipi kwani eh? Una shida gani? Mbona mbio mbio unataka tuane meno sasa hivi eh?
Chuchu, mamangu ana hali mbaya sana. Kadondoka tu ghafla chini. Haemi, sio shida ni nini? Hapo unavyoniona hivi, nilikuwa kijiweni nikamtafute kaka, nikamuelezee kwa maana hali mbaya sana. Tuone tutamsaidieje.
Wewe ukamtafute tena utamuonea wapi? Si umpigie simu.
Mimi simu yangu mbovu ndio maana naona anakimbia kimbia mtaani huku, sina simu.
Kwani mamako anaumwa nini?
Yaani ni ghafla tu imetokea tu hapo, kaanguka, mimi hata sielewi shida nini.
Ila huu mtaa ni hatari aisee. Kila siku majanga, linatoka hili linaingia hili. Haya basi wahi shogangu.
Sawa.
Ila mimi nitakuja kwenu kumwangalia mama.
Sawa.
Vita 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 ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani.
Sije kama mtego huu. Watoto wa mtaani wametegesha 10,000 hapa, alafu nikiokota nidovole. Lazima tuangalie. Nani amechukua hela jamani, majirani? Nimeiona kabisa hela hapa, yani mara hii mshachukua majirani. Au nimeweka mfukoni?
Hamna. Sasa wewe mtoto, wewe mtoto. Wewe unapita, umepita mara ngapi hapa? Naongea na wewe mara ngapi unapita hapa? Alafu ulivyokaa kimya unaonekana kabisa wewe ndio umechukua hela yangu hapa. Kulikuwa kuna hela yangu hapa, nani amechukua hapa kama sio wewe?
Shingapi?
10,000, 10,000. Nige hela yangu kama umechukua bwana.
Una uhakika ya kwako?
Ya kwangu nilikuwa nimeweka na alama kabisa ya kwangu.
Kama hii?
Yenyewe kabisa hiyo. Ya kwangu kabisa hiyo. Nilijua tu kwamba ni wewe utakuwa umechukua hela yangu hapa. Yaani nilivyokuona tu usoni nikajua wewe ndio umechukua hela yangu. Usinicheleweshe kwanza, acha nikale zangu msosi.
Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze iwe siri yako. Tunaishi na ulipo hapo, kama upepo wanatokea.
Karibu rafiki yangu.
Asante shoga yangu za hapa nyumbani.
Sisi tunamshukuru Mungu, sijui nyie.
Shoga yangu nimekuja mwenzio nina changamoto. Kuna siku nilikuwa kwenye harakati harakati zangu. Kuna kaka nikakutana naye akanipola simu. Alivyonipola simu, yani ilikuwa ni kama tu mazingira ya ajabu ajabu, katokea mtoto mimi hata simuelewi ni mtoto wa aina gani. Kamsukuma yule kaka, yule kaka baada akampiga makelele pale, yule kaka anirudishia nini? Simu yangu. Sasa nikarudi nyumbani nikamsimulia dada, dada akaniambia kuna mahali anaelekea, nikute nyumbani mimi nimekaa. Zimepita siku ngapi si yule kaka kanifuata? Tena hakunifuata yeye, kamtuma rafiki yake. Akaniambia kuna bla zangu anakuita. Mimi nikaenda kumsikiliza huyo bla zake nikamkuta ni huyo kaka. Akanambia siku ile nimekutana nawe kwenye mazingira yale umenifelisha, kama vipi nataka nini? Unipe hiyo simu. Mwenzio kwenye kujitetea si nikajichanganya. Nikamwambia usichukue simu yangu, mimi nitakupa hela. Kwa hiyo nimekuja hapa shoga yangu niazime hela hata kama ni 70,000 50,000 nimlipe yule mtu.
Hebu subiri kwanza. Huyo kaka akoje?
Ni kaka fulani hivi, ni mrefu, ni sio mrefu sana. Ni lasi, ana marasi fulani hivi, ni mweusi.
Unajua nini shoga yangu? Mimi mwenyewe huyo huyo kaka nilishawahi kukutana naye na akanipora simu pamoja na pochi. Sasa wewe imekuwaje umeongea naye na ukamwambia kuwa utamtafutia hela?
Shoga yangu nimekaa chini nimefikiria, nimeona nije kwako wewe unaweza ukanisaidia kwa sababu hili jambo siwezi kumwambia dada. Nikimwambia dada hawezi kunielewa kabisa, ataona mimi mtu wa ajabu. Ndio maana nimeamua kulifanya kimya kimya, nimekuja kwako udugu wangu nisaidie.
Hivi shoga yangu, mtu akudai alafu wewe unataka kumtafutia hela umpelekea. Sasa mimi cha kukushauri, nenda serikali za mitaa ukatoe hizo taarifa ili asiendelee kukusumbua.
Shoga yangu, serikali za mitaa niende kumshtaki yule kaka? Hivi unajua yule kaka anajiamini? Yaani kafika paka nyumbani na kuishi mimi na dada yangu. Ujue ni kiasi gani yule mtu anajiamini. Siwezi kufanya hivyo.
Sasa rafiki yangu, wewe huoni kama ataendelea kukusumbua na ataendelea kukufuata mpaka nyumbani na dada pia atajua?
Shoga yangu nimekaa chini nimefikiria, nimeona nije kwako wewe unaweza ukanisaidia kwa sababu hili jambo siwezi kumwambia dada. Nikimwambia dada hawezi kunielewa kabisa, ataona mimi mtu wa ajabu. Ndio maana nimeamua kulifanya kimya kimya, nimekuja kwako udugu wangu nisaidie.
Basi sawa shoga yangu, hamna shida. Ngoja mume wangu akija, mimi nitaongea naye, pengine anaweza kukusaidia ukimkutanisha na huyo mtu.
Basi sawa, acha mimi niende, utanijuza kinachoendelea.
Sawa, karibu sana.
Asante.
Kaka, naomba tuende nyumbani sasa hivi. Mama kadondoka tu ghafla, sijui shida ni nini. Yaani hapo unaona nimekuja nakimbia kimbia hivi, sina hata simu ya kukupigia. Ndio maana nimeamua nije nikutafute. Naomba tuende nyumbani sasa hivi.
Nani bi mkubwa?
Ndio.
Nisikilize, noma nini sasa? Kadondoka vipi tena bi mkubwa huko Mboi?
Mimi sielewi mwenyewe, nilikuwa nje naingia ndani namkuta kadondoka chini, mimi sijui shida ni nini.
Sikiliza, hii tabia mimi nimeshakukataza. Umeshindwa hata kuazima kidogodogo, unakuja unakimbia kimbia njiani. Mwisho wa siku utakuja kuniletea wazee. Haya, tondoke basi tukamuone kama jinsi gani.
Bro, maswali ya nini bro? Tukamwokoe mama kwanza, eh? Acha hizo.
Usinitulize nikiwa naongea na ukoo wangu, unanituliza jinsi gani ili weje?
Kibiriti, naomba uzingatie, usinitafute kama hivyo. Mimi huko mtaani nishaanza kwa kipusa tayari. Okay? Nigongee simu, ukinikosa mimi nitakuja hata kama mzee amevuta kamba. Usinifuate kama hivi beach boy. Tondoke. We mzee, nakuomba unyanyuke ondoke kwenye uso wa mamangu. Na kingine, kikimtokea kitu kibaya chochote mamangu, Father, mimi nakuja kumalizana na wewe. Na hakikisha nitazaa na wewe. Ile heshima niliyoiweka kwako nitahakikisha naivunja.
Huyu mama nimemkuta ameanguka. Kwa hiyo nimekuja kumwangalia na kumjulia hali. Kuna ubaya wowote?
Nani kakupa taarifa kama mamangu anaumwa? Na nani kakuruhusu uje kumtembelea mamangu? Sister, kabla hujanifuata mimi maskani, kuna mtu yeyote umemwambia kama mamangu kadondoka Omboi?
Hapana kaka, simwambia mtu yoyote hii taarifa zaidi yako wewe peke yako.
Wa mzee, nisikilize vizuri. Sisi wote hapa kijijini tunakuelewa na tunakuheshimu vizuri, lakini kitu unachokifanya unanivuka mipaka mzee wangu.
Nisikilize wewe. Mimi ndo mwenyeji wa eneo hili na mimi ndo mkongwe wa eneo hili. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kunizuia. Muda wowote, dakika yoyote, nikisikia mtu anaumwa, nikisikia mtu ana tatizo, lazima mimi nijue. Si vinginevyo. Na hakuna wa kunizuia katika mji wangu. Sasa basi, huyu mama hatakiwi kuamshwa. Endapo atakayesubutu kumwamsha huyu mama, basi atakuwa ndo kamuua huyu mama. Huyu mama akiamka pasipo kuamka mwenyewe, basi na nyinyi jiandaeni kuzika, na si vinginevyo. Hii ni amri, sio ombi.
Sister, unaona Faza anavyonichulia kwa mamangu? Unaona mzee anavyonitafuta? Faza. Sister, sasa hivi bi mkubwa naomba achane naye. Usimshike wala usimsogelee. Naomba tumwache. Unajua maneno ya Faza sometimes tuyasikilize. Bi mkubwa tumwache apumzike. Ataamka mwenyewe. Ndio kisha tutajua tunafanya njia gani ya kumpeleka hospitali. Ikishindikana, mimi nitajua cha kufanya. Sawa mdogo wangu? Mama Bobo, nakubilivu sana.
Nimekuja kukupa maelekezo. Kesho asubuhi uende kwa mzee Nguvu ili uwe mtu wa kwanza kuonana naye kabla ya mtu mwingine.
Sawa, nimekuelewa mtoto jini, ila mara ya kwanza nilivyoenda aliniambia nimeambatana na mtu ambaye ni wewe hapo, na kesho asubuhi inanipasa niende peke yangu. Sasa hiyo imekaaje kaaje kuhusu usalama wangu? Maana mimi ninaogopa sana.
Chuchu, cha kuzingatia, akikupatia kitu chochote usipokee, na akikwambia uingie ndani ukatae.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya kila ulichonielekeza ili jambo lako unalolitaka litimie kwa wakati. Mimi nimeshachoka tayari, na kuomba tufanye haraka haraka hii mission iishe ili niweze kupumzika.
Cha kuzingatia, usipokee kitu chochote kutoka kwa mzee Nguvu, utateketea.
Sawa, haina shida.
Vita, vita, vita ya binadamu na majini.
Bi mkubwa, sister, hebu mnyanyue kwanza.
Vita, vita, vita ya binadamu na majini.
Kuna nini wanangu?
Bi mkubwa, unajua mimi nilikuwa ground, nilikuwa na force mazingira yangu ya kila siku ya kutafuta riziki. Sasa nimeshangaa da sister kanifuata, ananiambia umedondoka Kiomboi, unaumwa. Sasa nashangaa kuniambia kuna nini? Nini kinachoendelea mama?
Mbona mimi mzima? Mimi siumwi popote. Mimi mzima kabisa. Kwani mimi naumwa?
Mama ulidondoka tu ghafla. Mimi nikaogopa, ndio maana nikatoka kaenda kumuita kaka mtaani kule. Tuje tuangalie, sijui shida ni nini. Maana ulidondoka, pumzi hamna, umekaa tu kimya. Mimi nikaogopa nikatoka.
Hebu tuacheni na hizo habari jamani. Hebu nipelekeni mara moja kwa mzee Nguvu, mimi nina mazungumzo naye.
Bi mkubwa unasema? Yaani ina maana bi mkubwa wewe umesahau maneno yako ambayo ulikuwa unatuambia sisi kila siku, si ndio? Wewe si ndio ulikuwa unatukanya sisi tusije tukusogelea uwanja wa mzee Nguvu? Ya nini leo wewe unanyenyuka tu alafu unasema tukupeleke kwa mzee Nguvu? Nisikilize mamangu vizuri. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Lakini kwa hilo unalolitaka wewe, mimi siwezi kulitimiza. Yaani hata mshua mwenyewe akilisikia ile tendo kwamba nimelifanya mimi kukuchukua Omboi, nimekupeleka kwa mzee Nguvu, atanimind sana. Mimi naishi kwa roho ya mzee wangu. Yaani bi mkubwa, nisikilize vizuri. Wewe hapa cha kufanya sasa hivi inabidi utulize shumba, sisi tutapambana, tutakutafutia vijipanado panado, utakinda na utakaa freshi. Ila masuala ya kuniambia nikupeleke kwa mzee Nguvu, utanisamee mamangu.
Wewe unapingana na kauli yangu? We mtoto, umeanza lini kudharau kauli zangu wewe? Nimesema mnipeleke mara moja kwa mzee Nguvu na mazungumzo naye. Sijui unanielewa?
Mama, bi mkubwa, nimekuita kwa herufi kubwa. Siwezi kukuchukua nikakupeleka kwa mzee Nguvu. Da sister, hebu naomba umchukue mama muingize ndani. Namuona huyu hayuko sawa. Huyu atakuwa akarogwa. Alafu mimi nimeshangaa sana kumkuta mzee Nguvu kakaa na wewe hapa. Muingize ndani.
Mama, naomba twende ndani.
Nimesema mimi siendi ndani.
Twende ndani mama.
Niacheni mimi niko sawa. Niacheni ndani kufuata nini?
Mama.
Mimi niko sawa nimesema.
Sister, mtie ndani.
Mimi niko sawa. Mimi mzima, mimi ndani nikapata nini mniache?
Twende ndani mama, kupumzike kwanza.
Niache.
Ndugu wangu, nisikilize. Hapa kichwa changu kimewaka moto. Naomba unifuate nikupe mipango.
Vita, vita, vita ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini.
Uwe binti, ina maana taarifa zangu huna?
Mzee wangu, taarifa gani hizo unazoongea wewe?
Mume hajakwambia taarifa zangu kwamba unatakiwa utumikie adhabu?
Ni adhabu gani hizo mzee wangu unazoziongelea? Na mbona mume wangu hajaniambia chochote?
Uwezi ukanielewa, ila mumeo anaelewa alichokifanya. Kwa hiyo kutokana aelewi hichi ninachokizungumza, itabidi leo nikuchukue wewe uende nyumbani kwangu ukatumikia adhabu yako.
Sasa mzee wangu, mimi sikujui, tumekutana njiani. Mimi naelekea kwenye safari zangu, ghafla unaniambia unataka kunichukua, sijui adhabu nitumikie. Adhabu gani hizo?
Sikiliza, hili eneo lote, mji huu, mmiliki mwenyewe ni mimi, hakuna mtu mwingine zaidi yangu mimi. Utakapotaka kuolewa, utakapotaka kuoa, utakapotaka kujifungua, utakapotaka kufanya chochote, lazima mimi nijue. Wewe kweli ni mgeni, lakini kutokana ni mgeni, inatakiwa nikupe adhabu kwa kosa ulilolifanya wewe na mumeo. Kwa hiyo nataka nikuchukue uende nyumbani kwangu ukatumikia adhabu yako.
Wewe mzee Nguvu, mipango yako haiwezi ikatimia.
Sikilizeni nyinyi tena, naomba mnisikilize kwa umakini. Naona sasa mnaanza kuniletea shobo. Sasa hizi shobo mnazoniletea nyinyi, kunapoelekea mimi na nyinyi itabidi tule kwenye sahani moja, tule kwenye sahani moja, na kunapoelekea lazima niwatafutie mbinu ya kuwakamata na kuwaua. Niache nifanye kazi yangu. Huyu kafanya kosa, lazima atumikie adhabu. Pisha pale.
Nisikilize dada, nenda nyumbani kwako, ukimkuta mumeo muulize ulipewa ujumbe gani unifikishie. Akishakupa jibu, mimi nitakuja kukupa kinga ya kujilinda. Umesikia? Nenda.
Wewe imekuwaje umewahi mapema yote hii?
Unashangaa nini? Wewe mwenyewe si ndio uliniambia niweze kurudi hapa nikiwa peke yangu? Mimi nimetii amri, ndio maana niko hapa.
Sasa mbona mapema sana kabla hata mimi mwenyewe sijakurupuka wala vitu vyangu havijakurupuka? Okay, njoo ndani.
Hapana mzee, mimi siwezi kuingia ndani. Naomba tuzungumze hapa hapa niweze kuondoka.
Nasema hivi, njoo ndani.
Hapana, siwezi kuingia ndani kwako.
Sawa. Sasa labda nikwambie kitu kimoja usichokijua. Yawezekana unakijua ila unajaribu kunirubuni. Huyo aliyekushauri jambo uje kwangu na kufanya matukio yako, basi imeshindikana. Sijui kama unanielewa. Iko hivi, wewe una matatizo. Hayo matatizo yako mimi naweza kuyasaidia, na huyo aliyekutuma wewe ana malengo yake na mimi nayajua hayo malengo yake. Sasa kwangu haiwezekani. Malengo ya huyo aliyekuagiza, anataka hii mipete ya hela ya gharama, kwangu haiwezekani. Sasa kukusaidia kwangu mimi wewe, inatakiwa ukubali na mipango yangu. Ingia ndani nikusaidie matatizo ya wewe na mume wako.
Sawa, nimekubali.
Huo ni uongo, tena uongo uliojidhihirisha. Mimi nina macho makali na nina macho kuona mbali, tofauti na unavyofikiria. Uliambiwa ukubali, na mimi hilo nalijua. Nalijua wazi kwamba uliambiwa ukubali ninachokwambia. Umefeli. Sasa basi, nisikilize kwa umakini. Kama hutaki kuingia kwangu ndani, basi nisubiri hapo hapo. Shika wewe, shika haya maji.
Hapana, mimi sina kiu.
Wewe binti, tunabishana, tunatongozana, tunaelekezana. Nimesema shika haya maji.
Mzee, samahani sana, mimi siwezi kunywa maji kwa sababu sina kiu.
Unajifanya mbishi kunielewa, si ndio? Sasa nikaa ukijua eneo la uwanja wangu huu, kama ukipewa kitu na ukakataa, basi huwezi kuondoka kiwepesi wepesi. Huwezi kuondoka kiwepesi wepesi. Hivyo chaguo ni lako, kusuka ama kunyoa. Kamata, shika pale. Unatakiwa udambulile mdogo mdogo, unadambulila mdogo mdogo. Dambulila.
Ila mimi sina kiu.
Wewe unadambulila, udambulili vizuri. Sasa anza kuyadambulila mdogo mdogo. Dambulila.
Chuchu, wewe ni mdhaifu sana, usipokuwa makini utapotea. Mzee Nguvu, chukua maji yako.
Wewe, alafu nilishakwambia katika shughuli zangu sitaki shobo shobo na watoto. Sitaki shobo na watoto. Unanifuata fuata sana. Huko kunapoenda huko, huko kunapoelekea, nishakuchoka. Nishakuchoka.
Nimekwambia shika maji yako.
Ehe. Nikusaidia nini sasa leo? Maana wewe kwenye daftari langu la madeni wewe ndio umejaza kurasa.
Leta hizo mboga na chapati 4.
Sawa. Nakupatia chakula babangu. Sitaki uje uniletee tena mara oh hela sio nimefanyaje? Leo tunagombana. Nakupa chakula kila safi kabisa.
Leo mimi nina hela. Hilo deni nalolidai hapo nyuma nalilipa, na leo ninachukua chakula nalipa. Wewe leta hizo mboga na chapati 4 nile nishibe. Leo hela ipo.
Baba wewe. Lile deni la nyuma na kudai 4,000. Ukijumlisha na hivi unavyotumia hapa inakuwa 6,000. Kwa tafadhali kuwa muungwana.
Leo mimi nina hela. Hilo deni nalolidai hapo nyuma nalilipa, na leo ninachukua chakula nalipa. Leo umezidisha chumvi bwana.
Watu wakipata vihela vya siku moja unasumbua kweli yani. Haya baba.
Ah, ukweli kusema leo nina hela bwana, umezidisha chumvi bwana. Ah.
Kuja kupika mwenyewe huku.
Ukiwa na hela unalinga sana, unavimba sana. Sasa usichokijua, mimi ndio nilimshawishi Yuda amsaliti Yesu ili tuweze kusherekea Pasaka. Ndio nasherekea hapa sasa.
Haya baba, sherekea lakini unipe hela yangu.
Hela unapewa. Hela. Tena ili usinisumbue kabisa, nataka nikupe na hela yako kabisa.
Tajiri huyo. Ah, bosi kama bosi. Tajiri huyo. Ah. Ha, rafiki yake na Yuda.
Yuda na mimi kanisaliti leo. Ona hela yako sioni tena. Alafu wewe sie kama nimekupa hela wewe.
Wewe. Wewe. Wewe. Wewe baba wewe. Wewe macho manne wewe. Tafadhali. Tena ujiheshimu, nipe hela yangu babangu wewe. Wewe.
Wewe ulikoamkia umeamkia vibaya bwana. Hem, kumbuka vizuri bwana. Mimi nimetoka huko na hela yangu kabisa ninayo mfukoni. Kwa hiyo kaa ukitulia kabisa utakumbuka kwamba mimi hela nimekupa.
Kwa leo umekaa ukafikiria njia nyingine ya kuja kunidadisi mimi nikupatie chakula ule afu anze kuniletea. Wewe baba nakuheshimu. Tena naomba utoe hela yangu kabla sijachange sijaleta upande wangu wa pili ukauona ukaniona mimi sina adabu, nimekuvunjia heshima wewe.
Hela unapewa.
Nipe hela yangu. Tena naomba ache kwanza kula, nipe hela yangu. Wewe mzee kudovyola wewe. Wewe. Tafadhali naomba unisikize kwa makini. Hii ni sehemu ya biashara. Watu wote wanaitegemea mpaka watoto wanaosoma. Wewe mbwa wewe. Wewe.
Basi basi mama, usinidovole. Sasa sikia, si uachi nimalizie mboga zangu hapa kula bwana.
Unaniletea uchule? Unaniletea uchule na kuuliza inuka. Inuka!
Basi mama. Basi. Basi.
Sasa sikiliza kwanza mdogo wangu. Nisikilize mdogo wangu. Unajua we mwenyewe umeona tukio zima lililotokea pale nyumbani kwetu. Nataka tufanye jambo moja. Wewe sasa hivi inabidi urudi kwanza kule maskani, sawa? Ukaangalie maskani isije ikanyiwa tena na popo. Alafu mimi cha kufanya, mimi natakiwa nirudi mazingira ya nyumbani, kwa sababu yule bi mkubwa anaweza kanyanyuka akataka kwenda kwa mzee Nguvu, au mzee Nguvu akaona mimi nimetoka akaamua kurudi mazingira ya nyumbani akamzuru mamangu. Kiukweli mdogo wangu, napenda sana nikafuatilie michongo yangu, lakini mamangu nambilivu sana. Na katika kitu ambacho sasa hivi nataka sasa niumize kichwa, kama mzee kaamua kuwa anakuja kuja hapa nyumbani, na jinsi mzee nilivyokuwa nimeamua kumkabidhi heshima yake, sikuweko kufikiria kuingia mazingira mtaani kwake. Ile kama kaanza kukanyaga nyumbani, mimi ni mtu cool, ni mtu pole, tunaishi peace, tunachukua mali zetu. Lakini yule mzee kwa sababu analingia uchawi, faza. Nakwambia hivi mdogo wangu, zingatia. Alafu isitoshe, unajua kabisa hizi pilika pilika, alafu tulikuwa tumetoka kuchukua mzigo, itabidi urudi nao kule maskani, mimi nisije nikauzisha nyau mtaani, sawa? Zingatie, sitaki nikute mesabu yameenda tofauti, tutapishana kabisa mimi na wewe. Okay?
Sawa bro. Ah, kingine wewe kuwa makini na mama. Kwa sababu gani? Kwa wale ambao nimeona pale anaweza akatoroka. Wewe kuwa makini naye, usicheze mbali. Kuhusu mzigo wewe usijali. Najua unanifahamu vizuri tu, sija kuzingua. Machaka yote tunayajua. Tatembeza, tatembeza, tatembeza hela utaikuta. Wewe usiwe na wasiwasi.
Kumbe dogo na akili summertime. Leo umeongea pointi sana. Nilijua utaanza kunipinga unaniambia tuondoke wote. Nimeipenda hiyo. Zingatia, uzungukie kwenye zile lada nilizokupatia mwanzo.
Bro Bobo, mama umzingatie sana kwa sababu kwa hali ambayo nimeiona pale anaweza akafanya njia yoyote akatoroka. Maana yule mzee yule tayari ashamchezea. Yule mzee ni mbaya sana. Kiukweli mimi simpendi hapa mtaani yani. Ah, kwani Mungu asichukue watu kama hawa?
Hapa mpango ni kukaa makini na mama yangu.
Macho manne, unaviona hivi vyombo hapa? Nataka ving'ae dakika 2 na kupatia. Naenda hivi, nikirudi nikute vyombo visafi.
Sasa huo ni uonevu. Mtoto wa kiume unampaje kazi ya kuosha vyombo? Haya mambo ya kike sasa haya mama. Alafu wewe umejichanganya. Mimi hela wewe nimekupa kabisa. Katika kumbukumbu zangu nimekupa hela. Sema wewe umeamka vibaya leo.
Wewe usinifanye mimi zimeruka. Narudia tena kwamba usinifanye mimi kichaa sina akili. Hela hujanipa wewe kibelenge, wewe macho manne, wewe sio kwa na hayo wewe. Yaani unanifanya niongee. Wewe mbwa, hivi vyombo ving'ae. Ving'ae tena vitakate vyombo vyangu viwe visafi. Na ole wako kupasua hata kimoja, unalipa. Kwanza hapa hivi vyombo unisikilize vizuri. Hapo ni buku tu, sio kwamba ndo deni limeisha, bado nakudai. Buku tu ndo imetoka.
Sasa mbona huo uonevu? Yaani toka kwenye 6,000 unaonidai nikiosha vyombo unakata buku. Ah, mama ntilie, huo ni uonevu.
Wewe ungekuwa unajua uonevu au ungekuwa unajua aibu, usingekuwa unakataa kulipa madeni ya watu. Naomba uoshe hivi vyombo kwani sichumana nipotezea muda. Inama hapo. Osha hivyo vyombo. Nimekupa dakika 2. Mbili. Ole wako nije nikute vyombo havijang'aa. Utoke hapa leo.
Aka kamama leo kanaongea, aka sio kamekula pilipili. Yaani kanaongea aka kamdada jamani. Sema mtoto wa kiume nao kuosha vyombo sio jambo zuri kabisa. Yaani kweli serikali nchi nzima, Tanzania nzima wameshindwa kutengeneza mashine ya kuosha vyombo. Mpaka si watoto wa kiume tunaosha vyombo. Imeniuma sana. Sema hamna shida. Haya nijifariji tu. Mtoto mzuri anafanyiwa maskelebu. Mtoto mzuri anafanyiwa maskelebu usoni. Mtoto mzuri anafanyiwa maskelebu usoni. Wewe tena umekuja tuoshe vyombo eh? Alafu wewe hela yangu iko wapi? Pale wakati tumepeana hela pale, hivi pale ulichukua hela wewe au mimi ndo nilichukua? Sinaongea na wewe.
Wewe, si nilikuuliza hela ya kwako kanijibuje?
Ile ilikuwa ni kweli kabisa ya kwangu, na ndio maana niliweka kwenye mfuko wangu. Sasa nimekuja hapa kwa mantilie kula mboga mboga, sawa eh? Sasa na search mfukoni hivi nakuta hela haipo. Kwa hiyo kama umechukua bwana, nigee hela yangu bwana.
Acha tamaa.
Ha?
Fanya kazi.
Sasa hizi sio tamaa, ile ni hela yangu. Sasa sikia, usiongee sana, nigee hela bwana. Unaona nimepewa kazi ya kuosha vyombo hapa ni kwa sababu hela sina. Sasa wewe cha kufanya nigee hiyo hela basi. Usinune bwana, nigee hela sasa, unanitazama sana. Sasa unaenda wapi wewe mtoto? Aka mara pili nakutana nako. Kanaweza kakaa kana hela yangu, ngoja nikafuate.
Chuchu, nilikwambia nitakulinda. Umeamini? Ungejaribu kunywa yale maji, basi tayari usingetoka.
Ila mtoto jini, kwa wewe unavyoona, hivi tunaweza kuipata kweli hii pete? Kwa sababu kila njia tunayojaribu tunashindwa, hatufanikishi.
Usijali. Ila kwa sasa nenda nyumbani kwanza. Nitakuja kukupatia utaratibu mwingine.
Sawa mtoto jini, nimekuelewa. Na asante kwa kunilinda. Nakushukuru sana.
Nisikilize. Nisikilize kabisa. Naomba utulize akili na unielewe. Mimi sina muda wa kupoteza. Hivi unajua wewe mrembo, mimi napitia mambo mangapi kwa ajili yako? Yaani mpaka sasa hivi nimefikia time nakuwa naona mauza mauza kwa ajili yako. Kwa nini hutaki kunielewa? Napitia changamoto kibao kwa ajili yako mchumba. Nisikilize vizuri mrembo. Mimi nimesikia wewe una bashako. Unaishi na bashako, si ndio? Nakupa ujumbe wangu.
Na huu ujumbe nataka ufikishe kwa basha yako. Mwambie hivi, yule basha aliyobarehe kwa ajili ya kunichagua kuishi na mimi tu, leo kanipa namba yake, anipigie simu ili tujue tunafanya vipi. Yeye saliniita mimi mke wake mdogo. Sasa mwambie hivi, nikiamua kumbilivu msichana nampenda huyo huyo, siangalii yupo na nani kwenye maisha yake. Naomba andike namba yangu. Andika namba 07 10 40 29 60. Mwambie hii ni namba ya basha yako mpya. Nataka kuzungumza na kibasha chako ili nijue kwa nini alipata ujasiri wa kuniita mimi mke wake mdogo. Anapata wapi ujasiri wa kutangaza vita kwa wanaume wenzie kwamba ni mume wetu? Mimi nitiwe na mume mtaani kwangu. Mtaani kwangu mimi nanuka ninavyotaka, nachukua shipapi yoyote na ukatiza mbele yangu nikibilivu. Ndo maana mrembo mimi kwako sijui kutumia mapanga wala bunduki. Nakuja kiloyo, nataka tumalizane kiloyo. Zingatia, nakupenda sana wewe mwanamke. Nakupenda kuliko kitu kingine hapa duniani. Ukimtoa mamangu, wewe ndo unafuata. Na nafasi ya chumba changu kwenye maisha nimekukabidhi wewe. Naomba ulizingatie hilo. Anicheki kwa wakati. Wewe tutatafutana. Mimi na wewe nitatenga muda wangu mzuri, nitakutafuta tuje kuyazungumza. Umenielewa Shipapi? I love you.
Afadhali nimekuona hapa Kiberiti. Niambie, mama anaendeleaje huko nyumbani?
Mama hali yake ni nzuri. Japokuwa bado hapa nilikaa duka la madawa kwenda kumchukulia dawa, maana anadai kwamba kichwa kinamuuma sana. Wakati jana tulienda nyumbani na kakaangu, tulimkuta mzee Nguvu amekaa.
Mzee Nguvu? Huyo mzee kafuata nini nyumbani kwenu?
Alikuwa amekaa na mgonjwa. Na waligombana sana na kaka. Hadi mzee Nguvu baadaye akaondoka. Lakini kabla ya kuondoka alitoa masharti. Akasema kwamba pale chini tusimwamshe mama. Tukimwamsha tu tutampoteza. Kwa hiyo hapa hatuna amani, tunaishi kwa wasiwasi sana hapa mtaani.
Nisikize Kiberiti, nikuambie kitu. Inawapasa muwe makini sana na huyo mzee. Tena msithubutu kujenga ukaribu naye. Nyie wenyewe mnamfahamu kama huyo mzee ni hatari sana. Sasa basi, niwaombe kitu. Msithubutu kuwa naye karibu. Yaani mkataeni kabisa. Hata kama akijisogeza kwa upande wenu, nyie mkataeni. Tena ikiwezekana akitia tu nyayo wake kwenye nyumba yenu, mtimueni kama mumjui.
Basi sawa Chuchu, nimekuelewa. Ngoja mimi niende dukani nikamchukulie mama dawa.
Basi sawa Kiberiti. Baadaye mimi nikipata muda nitakuja kumwangalia mama.
Sawa, haina shida.
Huyu mzee sasa amezidi. Naona kabisa anataka tutawale kijiji kizima hiki. Yaani mtaa mzima anataka ukamate yeye, lakini haiwezekani.
Wewe umetoka wapi? Maana nimetoka nyumbani nimekuta mlango uko wazi.
Samahani dada, kuna sehemu nilienda mara moja, kuna mambo yangu nilikuwa nafuatilia.
Ni vitu gani ambavyo unavifuatilia na mlango wangu unauacha wazi?
Ni mambo ya kawaida tu dada, tayaweka sawa mwenyewe.
Nahitaji kuvijua kwa sababu wewe ni mdogo wangu mimi. Kwa hiyo nahitaji kufahamu kila kitu kinachokusumbua wewe.
Ni mambo ya kawaida tu dada, usijali, mimi nitayaweka sawa na nitakuwa sawa.
Aha, kwa hiyo wewe hutaki kuniambia kinachokusumbua? Basi sawa, nenda nyumbani, nitajua cha kufanya.
Sawa.
Vipi mke wangu? Maana natoka zangu mihangaikoni narudi nyumbani sikukuti. Alafu sina taarifa yoyote kwamba unatoka. Ulikuwa wapi?
Haya ya kuhusu. Hivyo mwanaume, unajielewa kweli? Eh? Mi unanipenda? Nakuuliza tena, hivi mume wangu mi unanipenda?
Sasa mke wangu, maswali gani ya kuniuliza? Ningekuwa sikupende ningekuoa mimi?
Ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka unanificha vitu vyako? Eh?
Kitu gani ninachokuficha mimi mke wangu? Mimi ninachokijua kwamba lako langu, langu lako. Sidhani kama kuna kitu chochote nakuficha mke wangu.
Unajifanya ujue ni ujumbe gani ambao ulipewa uniletee mimi na hukuniambia?
Na sina ujumbe wowote yani kuhusu wewe.
Sasa sikia nikwambie, kuna mzee mimi nimekutana naye na akaniambia kuwa wewe una ujumbe wangu. Ni kwa nini hutaki kuniambia?
Mzee? Mzee gani ulikutana naye wewe? Kwa sababu mimi sijawahi kukutana na mzee yoyote na sina ujumbe wowote yani kuhusu wewe.
Ah. Sasa uendelee kukaa hivyo hivyo na hiyo siri yako. Siku nikipata tatizo lolote, wewe ndio unawajibika. Hivi mume wangu, kama huu mtaa wenu hauna amani, kwa nini tusiame? Eh? Kwa nini mimi nakaa kwa wasiwasi?
Mke wangu, swala la kuhama sidhani kama ni jambo sahihi, kwa sababu kila mtaa una changamoto zake. Hata tukisema tuhame hapa tuhamie mtaa mwingine, unaweza kukutana na changamoto kubwa zaidi ya hizi. Mimi sioni jambo la kukufanya wewe kufikia hatua tuseme labda tuhame unakosa amani. Kitu gani kinachokufanya ukose amani?
Alafu sikia, nimekutana na yule kaka mwenye rasi hivi. Unakumbuka yule aliyomtumaga mdogo wake anifuatilie ninapokaa? Sasa na kaniambia nikuachie namba ya simu muwasiliane ili muonane. Hivi mume wangu, huu mtaa una shida gani? Yule kaka ananifuatilia mimi kwa kunisumbua, na yule baba kaniambia kuwa una ujumbe wangu uniletee na umekataa kuniambia. Kama huu mtaa hauna amani, si bora tuame tu mume wangu. Kwa nini mimi nakaa kwa wasiwasi kiasi hichi?
Hivyo vitu ni kawaida tu kwa binadamu, kwa sababu kama huyo nani, huyo msela sijui amefanya vizuri kwanza kukupa namba za simu. Mimi nitamalizana naye wenyewe, sio mtoto wa kiume, tutamalizana naye kiuni, si unajua. Alafu kuhusiana na swala la mzee hilo, hizo ni changamoto tu za mtaani. Uswahilini kuna fitina mke wangu. Uswahilini watu wanachukia mapenzi ya watu. Kwa akishaona watu mnapendana, mmekaa, mnacheka, mnafurahi, lazima tu atatafuta njia, mbinu, kila aina ya mbinu, kila aina ya njia, ili mradi tu wa kugombanisha. Kwa mimi sitaki uishi katika hali hiyo bwana mke wangu. Hivyo vitu vingine mimi nitavisolve na maisha mengine yataendelea.
Basi sawa mume wangu. Mimi hapa nilipo nimevurugwa sana tu. Ngoja niwahi nikapumzike.
Basi sawa baby mama. Huyu jamaa ananitaka nini? Anampa namba mke wangu. Sasa hapo kuanzia sasa hivi nawahi tushari. Popote atakapo, yani popote atakapogumiana naye, atakapokuja ndo nitakapompokea. Bora lawama kuliko fezea. Mwisho siku mke wangu anaweza kaniona mnyonge bure, kanichukulia ginda.
Usinikimbie. Mguu wangu hapa nimekuja kumwangalia nyanya yako. Sio kama unanielewa. Nimekuja kuangalia nyanya yako anaendeleaje.
Ajambo.
Sawa. Na yule ndugu yako mwenye nywele kama Bob Marley yupo? Sawa. Sasa unisikilize kwa makini sana. Unanielewa? Ili ninalotaka kuzungumza litabaki kuwa siri yako wewe. Sawa? Nataka leo jioni uje nyumbani kwangu. Tena kwa sharti hili moja, sitaki ulombokeze kwa mwingine. Na hii yote kwa kosa alilofanya kakako. Hawezi kunivimbia mimi. Hawezi kunivimbia Mimi never, haiwezekani. Kama hutokuja, narudia, kama hutokuja, basi mama yako atakwenda shikundu juu, atakwenda shikundu juu.
Nanichukulia baridi eh? Mimi hapa nilipo sielewi, na njaa ya kufa mtu, alafu wewe nakuona kama upo upo tu lijali chochote. Tuliongea nini hatua ya mwisho kuhusu michuzi yangu? Au nataka tufuatane kama hivi ndio pende kwamba nimelipenda deni langu? Nisikilize vizuri we shangingi, hapa nilipo mimi sitaki kabisa kugombana na wewe katika siku ambazo sasa sitapenda tugombane wala kupishana kauli. Ni leo. Mimi hapa nimefuata mitonyo yangu, nataka michuzi yangu. Utofauti na hapo msichana, naomba nipatie tambo nikafosi michuzi huko mbele. Kwa matatizo nilionayo, sitaki hata nitumie mchinji wangu huku kunyoshea mbele.
Mi nakuelewa nini unamaanisha, lakini kaka, mi ni hela yako nakutafutia na hivi nimetoka kukuhangaikia. Tafadhali nakuomba nipe muda, hela yako mi nakupa.
Unachukulia baridi eh? Na chamba chamba. Ndio nimekwambia ni siku ambayo sitaki utie neno, ufanye vitendo. Nataka michuzi. Nipe hilo tambo. Toa password. Nisikilize vizuri. Mimi na wewe tumemalizana. Sitaki ushari na wewe. Mimi na wewe kuanzia leo sina deni na wewe. Sikudai, hunidai. Nikisikia uko mtaani, nimesikia umechamba kwa mtu yoyote kwamba umekuja kuibiwa. Oh, I'm in goddamn shit mameni. Mimi sinaga tabia za kuiba. Nakuja kuchukua mali zangu tulizoahidiana. Umechelewa kurejesha marejesho, nimefuata kibubu changu. Leo tumevunja kibubu, kila mtu kachukua hisa zake. Tumeelewana msichana?
Kaka, samani.
Nisikilize, mama na mama yake na mamako kasuswa na mamako, kamtafutie mamako mpelekee hilo deni. We shangingi mweupe.
Jamani, huyu kaka mi nitamwambia nini dada akija? Nitamwambia simu yangu mi nimepeleka wapi? Ah!
Tena tukamsaidie.
Sawa, twende.
Kichwa mama, kichwa changu.
Sana moyoni mwangu. Sasa ni vyema nikaanza na wewe Mizambwa Bankulu Bamfatule Gosolo.
Wewe mbona umekaa hapa unatoa machozi? Shida ni nini? Sinakuuliza Kibena, shida ni nini?
Hapana dada, siko tu sawa.
Yaani wewe unaniambia upo sawa, ingali nakuta hapa umekaa unalia. Mimi kama dada yako napaswa kujua. Nilipokutana na wewe uliniambia huna shida yoyote. Sasa hivi nafika nyumbani kwangu nakuta unalia. Shida ni nini mdogo wangu?
Hamna dadangu, nitakaa tu sawa.
Yaani kweli hauko sawa, alafu unanidanganya mimi ingali sura yako naiona kwamba hauko sawa. Sikiliza nikwambie, mimi ni dada yako, napaswa kujua kuhusu wewe. Mbona nakupigia simu yangu hupatikani?
Simu?
Ndiyo simu, mbona unajibaraguza? Shida ni nini? Sinakuuliza kuhusu simu.
Simu yangu mimi ilizima chaji.
Mbona sikuelewi?
Simu yangu nilimwazima rafiki yangu, aliweka laini zake, alisema nataka kuongea na mume wake.
Mara simu umeweka chaji, mara simu umempa rafiki yako ampigie mumewe. Wewe unakuwaje umwazime mtu ana mume wake unampa simu? Unajua kama unaletea matatizo wewe?
Alisema ya kwake imeharibika dada, ndio maana nikampa ya kwangu.
Kwa hiyo wewe ni msaada kuwapa wake za watu simu, si ndio? Basi sawa, mficha uchi azai. Pisha nipite hapo.
Mtoto jini, mtoto jini. Au, uyo, uyo. Mtoto jini, mtoto jini.
Nyie akina nani?
Usitogope.
Alafu haka katoto si ndio kale nako kadai hela yangu. Sasa hivi tumekuwa tuwili. Alafu sasa mbona tumevaa si sanda zile? Utu sije kama tumetoroka makaburini utu.
Na hapa nimefikaje fikaje?
Sisi tumekusaidia tu. Unatakiwa uende nyumbani. Tutakuja kukutembelea.
Na huyu mdada vipi? Mbona unamwambia ondoke? Kumbe utu ni tutoto twa jini. Tutoto twa jini utu. Nilijua tu tumetoroka makaburini utu. Sio mimi, sio mimi. Wewe sasa umekuja kufanya nini huku?
Kwa wewe macho manne, nilivyokuacha pale uoshe vyombo nilivyotoa mguu wangu nao ukautoa, si ndio?
Sasa mama, usichojua sasa, kuna katoto kameondoka na hela yangu, ndio nilikuwa ninakafuatilia. Sasa nimekuja nakaangalia hapa kama nikimbia,
au sio? Mimi mambo ya watoto yananihusu nini? Nimekuacha pale uoshe vyombo ili ulipe hela yako uliokula. Umeondoka, umeacha vyombo vyangu viko pale, kuku wanakula, tegemea nani aoshe vile vyombo? Alafu mdao unaondoka hela yangu hujanipa. We baba wewe. Haya nipe hela yangu.
Sasa mimi hapa hela sina sasa.
Wewe nipe hela yangu.
Sasa cha kufanya mama, sikia. Mama ntilie, sikia. Nivumilie. Ndani ya siku mbili tatu hivi nakupa hela yako kabisa.
Hivi we baba, nikuulize kitu. Hivi wewe unajijua kabisa huna hela. Ila kutwa kucha unakopa unakopa na unajua hata sehemu ya kuingiza hela huna. Hivi wewe niko kwenye kundi gani? Mwanaume, mwanaume suruali au mwanamke?
Sasa mama, usichokijua kuna kitu kinaitwa njaa.
Njaa mamangu haiangalii bouncer, haiangalii una hela, haiangalii wewe una nguvu kiasi gani. Kilichonileta pale kwako mama ni njaa. Njaa inauma mama. Sasa mimi nifanyaje?
Kama unakuwa unajua una njaa, kwani usije ukaomba ukapewa? Kuliko kusema oh, nipe chakula mimi nitakupa hela. Alafu mwisho wa siku hata hela ya kulipa huna. Sasa nisikie. Leo hapa mguu wako, mguu wangu mpaka nyumbani kwako. Unipe hela niondoke zangu.
Naitwa mzee wa kudovola aka kirusi cha gono. Ukienda na mimi mpaka nyumbani mama, nitakuambukiza gono. Vumilia tu, hela yako nitakupa.
We gono eh? We mzee wa kudevyola. Asa mimi naitwa Kitunguu, mama autiai. Twende ukanipe hela yangu. Mambo yako mimi siyataki. Aya, tangulia.
Ah, sasa hamna shida, unataka hela yako? Tangulia.
Kwani kutangulia ni shida? Twende ukanipe hela yangu.
Tangulia. Kwenye historia inasema Delila alimsaliti Samsoni. Sasa mi Samsoni namsaliti Delila.
Vita, vita, vita ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo, mtoto jini mtani mambio, yani huu mbio mbio. Onyo ukimwona jini usitangaze iwe siri yako. Tunaishi na ulipo hapo, kama upepo wanatokea. Pete pete ndicho kilicho waleta irudishwe ujinini. Toto jini na pete duniani kafata pete ya ujinini pete. Huyo usipomsikia ukajifanya jeuli ulipo yupo. Au, mtoto jini, mtoto jini, au, huyo, huyo, mtoto